Okay bana, moja ya story ambayo imepewa uzito kinoma kwenye kiwanda cha burudani this coming 2 days ni kuhusiana na rapa kutokea USA. Hapa namzungumzia Justin Bieber. Yes bana, akihusishwa moja kwa moja na moja ya marapa ambao wanapatikana katika kipande hicho hapo Nyamwezini, anaitwa P Diddy. Of course amekuwa mtu ambaye akizichukua headline kinoma na kuziteka yale bana mitandao ya kijamii, means social media zote, kwa kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa namna moja au nyingine. So mimi naitwa the one and only, the greatest of the all time, kiniita Mike Yoda, sauti ya mamlaka ya burudani. Coming up bana, ni mastori ambayo yameweza kupop in town every day, na kila siku tunakuwa kupata zile ambazo zimeweza kutokea yale bana, yes, hapa Bongo, even though nje ya mipaka ya Tanzania. So cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifurahia, yes bana, kila kitu ambacho kikitolewa hapa. Call me the one and only. Yo bana, rapper Justin Bieber ameweza kublame na kuweza kulaumu sana mapati ambayo akiwa kialiko na P Diddy. Yes bana, ni mtu muhanga kabisa ambaye anazungumzia kitu ambacho ashakufanyiwa na rapa huyo kutokea Marekani P Diddy. Of course katika moja ya nyimbo yake bwana amesikika akilaumu sana na kuna kulalamika kile kitu ambacho ameweza kufanyiwa. So bana, mwimbaji wa Marekani Justin Bieber na trend kwa wimbo wake duniani, yes bana, kama mwanga namba moja wa party za Diddy ambayo inatajwa alifanya kitendo kibaya kinoma kwa rapa huyo zamani, wakati yes bana akiwa na umri mdogo kabisa, wakati anajitafuta mnyamwezi. So katika nyimbo ambazo ye bana zimeweza kutoka kwake Justin Bieber, kilisikia kipande kimoja ambacho of course ilikuwa kinaimbwa na kikionyesha kwamba mwanetu ana blame na kulalamika kile kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Diddy. So katika ngoma hiyo bana, ye bana aliweza kusema, na katika kipande hicho utasikia akiimba hivi na Kiswahili chake na kusomea kwa Kiswahili wasipape wenzake. Najipoteza mwenyewe nilivyoenda kwenye karama, yani party, yes bana, ya Diddy. Yes maana sikujua matokeo yake. Nilichukua zawadi yake ya Ferrari mpya, baada ikanigharimu zaidi ya roho yangu. Nilichokipoteza kinazidi thamani bahati ya umaarufu. Yes bana, hii sauti ilisikika kwenye Justin Bieber akiimba hivyo katika ngoma zake ambazo ameshawahi kuziachia. So bana, kitendo cha P Diddy, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akihusishwa kwa vitendo ambavyo vya ulawiti, yes bana, na wengi wao wamekuwa wakimtaja pia akiwa katika kesi hizi mara kadhaa akiwa ameshtakiwa kwa makesi hayo hayo. That's these 2 days bana, mtu zima kutokea yes bana hapa hapa Tanzania Diamond Platnumz akiwa na meneja wake Babu Tale, wao pia waliweza kuzungumzia issue hiyo kwa sababu waliweza kupop na kufika moja kwa moja nyumbani kwake P Diddy, lakini ilitokea issue ambayo of course Babu Tale ameweza kufunguka na kudai kwamba yes bana, P Diddy alikuwa akiwaalika yes bana aweze kuangalia movie, lakini Swizz Beatz alimwambia no bana, msiende huko kwa sababu tabia za Diddy yale bana zilivyo, yeye ana tabia fulani hivi za ambazo of course hazipendezi kabisa. Ndio kitu hicho Max kimeweza kublow na kuweza kuchukua nafasi kinoma. So yale bana, kesi ni nyingi kinoma, zimeweza kuzungumziwa kwa namna moja nyingine, lakini yes bana, kila siku coming up days zinakuwa stories zinasogea na kuonekana kila kitu kinakwenda kwa nafasi yake. So za lol kwenye issue ambazo zimeweza kusumbua kwa ulimwengu. So P Diddy amekuwa ni mtu ambaye akishtakiwa mara kadhaa kwa kuweza kufanya ulawiti kwa namna moja nyingine. So even though hapo bwana kutokea Marekani Justin Bieber ashakuhusika na kufanyia kitendo hicho, ndio kitu ambacho kinamuumiza mwanetu kuanzia yes bana, even though ana kila kitu katika huu ulimwengu na magari kibao na kila kitu ambacho kinampa, lakini kitu ambacho cha kufanyiwa kinapunguza thamani ya vitu ambavyo anavyo mpaka sasa hivi. So bana, meneja wa Diamond Platnumz bana Babu Tale yeye alisikika akizungumza akisema kwamba yes bana, Babu Tale amesema kuwa Diddy aliwatuma wafanyakazi wake, yes bana, utuite twende chumbani kwake tukaingia tukaangalie movie, lakini Swizz Beatz yeye alikataa. Yes bana, Tale amesema kuwa ni kama Swizz Beatz alikuwa anajua tabia za Diddy, maana hata siku ya pili walitaka kwenda kwenye party Diddy, lakini Swizz Beatz aliwakatalia kabisa na kuwachimba mkwala mzito dereva kuwa asiwapitishe wakina Diamond Platnumz kwa Diddy wa, yes bana, watapeleka moja kwa moja hotelini. So za solo bana, ilionekana kuna issue hizo ambazo zimekuwa zikitokea kila siku kwenye mitandao ya kijamii, na hizo ni tabia za Diddy. So Diamond Platnumz kupitia Diamond manager wake Babu Tale, yes bana, lakini waliweza kuhusishwa na hiyo kitu, lakini hawaweza kufanyia kitu chochote kwa sababu yes bana, moja ya watu ambao anaitwa Swizz Beatz aliweza kukataa na kusema wakionekana akizifahamu tabia of course za Diddy. So achana na huyo bana, Justin Bieber ni mtu ambaye akiwa kipop na kuumizwa sana kitu ambacho yes bana amesha kufanyiwa na Mnyamwezi kutokea of course Marekani. So Kwa masuala mengine na issue zote coming up next ni kufollow, yes bana, kusubscribe YouTube channel yetu kwanza kuzipata update kama mamilioni wa Tanzania ambao wamekuwa wakifurahia kutoka hapa 245 na wengineo kibao, mastori ya masuperstar nje na ndani ya Tanzania, even though kokote pale wewe ulipo tunakupatia zile ambazo imeweza kublow up na kusumbuliwa kinoma. So issue ya leo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, lakini pia ilikuwa of course ya Babu Tale, ilikuwa na Justin Bieber. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiumiza sana hiyo kitu ya mapati ya Diddy. Of course yamekuumiza sana. Sasa hata kwenye ngoma zake nilivyokuambia ameweza kuimba kipande ambacho kimeweza kikimuumiza sana. Yeye akitaja kwamba yes bana, najilaumu sana even though bahati ya ustaa na kujulikana kote duniani havidhidi vinapunguza thamani, yaani bana, thamani yake ni ndogo sana kama kitu ambacho ashawahi kufanyiwa, because ashakupewa Ferrari. So even though anapewa Ferrari hakuweza kutambua kwa that time, kwa sababu uwezo umri ulikuwa mdogo sana. Sasa so, anakuja kukua na kuweza kufahamu ndio kitu ambacho anajutia sana kwenye maisha yake. So issue hiyo bana imeweza kusumbua sana kwenye upande wa entertainment ulimwenguni kote duniani. So tunakublow na kuletea hapa kitu ambacho kimeweza kusumbua. So rapa kutokea yes bana USA na mangoma yake kibao ambayo yamekuwa kiblow na kusikizwa kila kona kila pande, kwa sababu amekuwa ni mtu anayekuwa anachia hiti kila siku. Lakini bana anyway and tu bana, kitu kwa maisha ni kuwa ridhika na kile kitu ambacho wewe unacho, lakini unakuwa una be humble kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake, kwa sababu even though rapper kwa bana moja ya wasanii kutokea Nigeria Burna Boy aweza kuhusishwa na issue za Diddy, lakini yes bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aweza kukataa na kukanya kabisa kitu hicho akipo kabisa akijawahi kutokea. Yes bana, huyu ni Mnyamwezi kutokea pale Nigeria, mwite Burna Boy. Yes bana, Gram ya bana ameweza kuhusishwa kwenye issue kama hizo hapo, lakini kwenye ulimwengu wa burudani story ni nyingi na kila mmoja anahusishwa kwa namna yake. So Diddy ana trend sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram na peji mengine yoyote. Yes bana, kile kitendo ambacho amekuwa akikifanya. Yes bana, Call me Chris Junior Official, ni my code, sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, niko poa kabisa kupitia my infotainment every day ni Monday to Sunday. Yeah bana, every time tupo hapa kuja kuipa info. Yes bana, call me the one and only Michael, the sauti ya mamlaka ya burudani. We fly, we sky, find the information. Keep watching.